Kwa majina naitwa Crescencia Michael Malango, natokea Majengo. Kiukweli faida madaktari hao waliokuja, mimi kwa upande wangu pia hata kwa wagonjwa wengine tumeona umuhimu mkubwa sana wa madaktari, kutokana na kwamba mimi nilikuja hapa na mtoto wangu alikuwa na shida katika utumbo, sehemu yake ya utumbo mkubwa. Tumefika hapa tumepokelewa vizuri, tumefanyiwa matibabu vizuri. Sasa hivi mtoto hapa anaendelea vizuri, kafanyiwa upasuaji, sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru madaktari wa hapa kwa ujumla, wageni pia kwa msaada mkubwa waliotupatia, na mpaka sasa matibabu yanayoendelea humu wodini ni mazuri, hamna changamoto yoyote.
Naitwa Palason Wilson Mtasingwa, ni daktari lakini pia ni kiongozi anayehusika na usimamizi wa utoaji huduma bora kwa upande wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Ni kweli tumepokea kambi ya madaktari bingwa na bingwa bobezi kutoka hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa, kwa ujumla wao wakiwa ni 12 kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 hadi tarehe 15 ambaye ni siku ya leo, ambayo tunategemea kwa siku ya leo tutakuwa tunahitimisha hili zoezi la kambi Mkoba ya madaktari hawa bingwa wakishirikiana na madaktari wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Wagonjwa walioweza kuhudumiwa wamepata huduma ikiwa ni pamoja na vipimo, madawa, lakini pia na ushauri kuhusu afya zao. Na kwa wale wagonjwa ambao wameonekana kimsingi wana changamoto kubwa sana kiasi kwamba hawawezi kuhudumiwa hapa, tumeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha sasa watawafata hawa wagonjwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi na ule upasuaji ambao ni mkubwa sana.
Naitwa Jeremia Mbwambo, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano hospitali ya Benjamin Mkapa. Leo rasmi tunahitimisha zoezi la madaktari bingwa kutoa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kipekee madaktari wameendelea kupokea wagonjwa wa kutosha. Kama daktari alivyoeleza, takribani watu 1000 wamefika kwenye hospitali hii, waliohudumiwa ni 800 na kitu. Sasa madaktari target ilikuwa ni 450 mpaka 500, lakini wamelazimika kuendelea kutoa huduma mpaka wakati mwingine masaa ya usiku zaidi. Mathalani jana saa 7 usiku upasuaji kubwa kutoa uvimbe kwa unafanyika usiku kabisa. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo madaktari waliamua kufanya kazi kwa dhati kabisa kuwahudumia Wanakatavi. Kwa hiyo ni moja, lakini jambo la pili ni vile ambavyo mbunge Taska Mbogo ambavyo ameweza kutupokea, lakini pia tangia alipoanza kuratibu zoezi hili tunapenda kumshukuru sana. Tukija kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, namna ambavyo wameratibu na kutupokea, kiukweli tumejifunza kwamba watu wa Katavi wana upendo wa hali ya juu. Sisi kama hospitali ya Benjamin Mkapa tunapokuta utaratibu mzuri kwa namna hii, ni wajibu wetu kama binadamu kufikiri kwamba tuna uwezo wa kurudi tena.
Anaitwa Taska Restituta Mbogo, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Katavi. Napenda nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Katavi kwa jinsi ambavyo wamejitokeza kuja kupata huduma kwenye hospitali yetu ya mkoa. Na nawaombea madaktari, Mwenyezi Mungu awabariki sana, sio madaktari tu wa Benjamin Mkapa, lakini madaktari wote kwa jinsi ambavyo kazi hii ya udaktari ilivyo ni kazi ngumu, ni kazi ya upendo, ni kazi ya kujitolea, ni kazi ambayo huwezi kuithaminisha kwa kitu chochote, kwa pesa au kwa kitu chochote. Ni kazi ambayo mtu anaifanya toka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo nawashukuru sana kuja kuwaona wananchi wa mkoa wa Katavi, na wasinichoke, nitarudi tena ofisini kwao kuwaomba waweze kuja tena kwenye mkoa wa Katavi kutoa huduma hii. Kama mlivyoona wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi, lakini pia wananchi wengine imeshindikana kuwahudumia kwa jinsi ambavyo matangazo yaliweza kusambaa, wananchi wamejitokeza kwa wingi, na niseme mpaka muda umekuwa ni mdogo, siku 5 zimekuwa ni ndogo, lakini sasa kwa sababu tunakwenda na ratiba inabidi madaktari hao waondoke. Kungekuwa Labda tungesema wakae labda wiki mbili, lakini tulikuwa tumepanga ratiba programu ya siku 5. Ninachukua nafasi hii kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Katavi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kuwarudisha madaktari hawa tena kwenye mkoa wa Katavi ili waweze kutoa huduma hii kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Unapotibiwa afya yako, ina maana utaweza kujenga uchumi wa nchi yako, lakini pia na uchumi wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe, tunapopata fursa kama hizi ambazo madaktari wametufuata hapa mlangoni kwetu, tuweze kuzitumia vizuri. Napenda pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya mkoa wetu wa Katavi, nikiwa na maana namshukuru mkuu wa mkoa wa Katavi na watendaji wote wa serikali kwenye mkoa wetu wa Katavi kwa ushirikiano walioutoa kwa madaktari hawa.
Mheshimiwa Taska, Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipopunguza, na wazo hilo aliloweka Mwenyezi Mungu kwako, ni umma huu unapata faida kutokana na wazo ulilolianzisha. Kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa, tuwashukuru tena madaktari wa hospitali hii na madaktari wa kutoka Benjamin Mkapa kwa huduma walizotoa katika siku hizi 5. Mwenyezi Mungu awajalie pale walipopunguza kwa ajili ya familia zao na majitoleo wanayojitolea kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Tuzidi kuwaombea.
Naitwa Fortunata Kabeja, ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Katavi na vile vile mjumbe wa kamati ya siasa mkoa. Mimi niseme kwanza, naomba nitoe shukrani za dhati kwa madaktari wetu kuja kutuhudumia mkoa wa Katavi. Lakini niseme Wanakatavi pia nawashukuru kwa jinsi ambavyo wameitikia. Mwitikio ni mzuri na ni mkubwa. Kwa hiyo wito ni kwamba tarafa zote, kata zote 58 na mkoa mzima wa Katavi tujue kwamba neema hiyo ipo ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo tutakapopata taarifa tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupata huduma hiyo.